Nataka niombe na wanafunzi sasa. Upo mwanafunzi unanisikiliza sasa? Nataka niombe na wewe. Elimu yako imekuwa inapitia changamoto na kadhalika, waweza kuwa upo kwenye mitihani, upo kwenye testi na kadhalika, na huoni mpenyo. Inaweza kuwa umeonewa na walimu wako au changamoto yote inayotokea na hujui nini cha kufanya. Unasoma na huelewi. Na inaweza kuwa ni changamoto yoyote. Weka mkono kwenye kichwa chako tuombe sasa. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mzuri. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mzuri. Umtembelee mwanafunzi huyu. Umtembelee mwanafunzi huyu. Umtembelee binti huyu, umtembelee kijana huyu, umtembelee baba huyu, umtembelee mama huyu. Onekana katika masomo yake Jehova. Onekana katika masomo yake Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba huyu akawe kichwa, mama huyu akawe kichwa, kijana huyu akawe kichwa, binti huyu akawe kichwa, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kila aina zilizoshika ufahamu wake, hizo roho ziachie kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho zilizoshika ufahamu wake, ninaziamuru kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hizo roho ziachie kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho ziachie kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho ziachie kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za kila aina, roho za kila aina, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho zilizoshika ufahamu wake, roho zilizokamata elimu yake, zikaapa kwamba huyu mtu hatasoma, zikaapa kwamba hatamaliza shule, zikaapa 1 2 3 4, kwa jina la Yesu Kristo. Viapo hivyo vinafutwa kwa damu ya Yesu. Viapo hivyo vinafutwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ufahamu wake ufunguke. Funguka kwa damu ya Yesu. Ufahamu wa kijana ufunguka, ufahamu wa baba ufunguka, ufahamu wa mama ufunguka, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mama unanisikiliza, unaombea watoto wako. Omba sasa kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa ajili ya watoto wako. Yaweza kuwa na mtihani kesho. Omba, omba, omba kwa ajili yao. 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 Unaweza ukaenda kwa wiki hata mikono ukawa unaomba kwa ajili yao, na nguvu ya Roho Mtakatifu inawatembelea sasa. Watafanya vizuri kwenye masomo yao, watafanya vizuri kwenye mitihani yao, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mitihani ya chuo, iwe ni mitihani ya sekondari, iwe ni mitihani ya taifa, mitihani ya level yoyote, nguvu ya Roho Mtakatifu inakutembelea sasa katika jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu. Unasikia kichwa kizito, unasoma uelewi, nguvu ya kusoma haipo, hamu ya kusoma haipo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kila aina zinazokuzuia usisome zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu anaachilia nguvu mpya juu yako ya kusoma kwa bidii, ya kuelewa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anakufundisha na kukufunulia nini cha kusoma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ikifika wakati wa mitihani unashangaa unaugua, kwa jina la Yesu Kristo hiyo roho inachomoka, inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mama unanisikiliza au baba unanisikiliza, unamwakilisha mtoto wako au ndugu yako, na wewe weka mkono kwenye kichwa chako, omba kwa ajili yake, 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 omba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili yake sasa, omba kwa ajili yake. Shetani hapendi watu wasome, hapendi watoto waelimike, hapendi vijana waelimike, hapendi watu makazini wajiendeleze. Ndio maana unaona vikwazo na vikwazo na vikwazo. Na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Inaweka huru elimu yao katika jina la Yesu Kristo. Roho za hofu kwenye masomo yao, roho za kukataliwa na walimu, roho za kuchukiwa na walimu, roho za kuonewa na walimu, roho za kuonewa na wanafunzi wenzao katika jina la Yesu Kristo. Roho za kudharauliwa, roho za kuchekwa katika jina la Yesu Kristo hazina mamlaka kwa watoto hawa, hazina mamlaka kwa wanafunzi hawa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, natamka ufahamu, ufahamu, akili, maarifa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakaperform vizuri katika masomo yao. Kijana wakaperform vizuri katika masomo yao, binti wakaperform vizuri katika masomo yao katika jina la Yesu Kristo. Wakauone mkono wa Bwana, binti ukauone mkono wa Bwana, kijana ukauone mkono wa Bwana kwenye masomo yako, ukauone mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukauone mkono wa Bwana katika kila eneo la masomo yako, ukauone mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yatatajwa kwako tena, magonjwa madhaifu wakati wa mtihani, roho ya usingizi ambayo hujawahi kuiona iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Na nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu akakupa uzima, akakupa ufaulu mzuri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukashine in the name of Jesus katika masomo yako, binti, kijana, mtoto, ukashine katika jina la Yesu Kristo, ukashine katika jina la Yesu Kristo, ukashine katika kila eneo la maisha yako, ukashine katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ukashine, ukashine, ukashine katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu unanisikiliza, unawakilisha watoto wako, watoto wako wakashine shuleni, wakashine kwenye masomo yao. Mama yangu unanisikiliza, watoto wako wakashine katika jina lipitalo majina yote. Watoto wako wakashine katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakashine katika jina la Yesu Kristo. Kijana ukashine katika jina la Yesu Kristo. Ukarudi na shuhuda, ukasema hakika nimemuona Bwana akinitetea katika masomo yangu. Hakika nimemuona Yesu akinitetea katika masomo yangu, katika jina la Yesu Kristo. Macho hayatakusumbua tena, usingizi hautakusumbua tena, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya jambo jipya katika jina lipitalo majina yote. Tunasema asante Bwana Yesu, kwa kuwa Mungu ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen.